Mtazamaji, hii ni time nyingine tena tunakutana kwenye Bongo Connect. Kwa mara nyingine tena bibie Wastara anazidi kuishangaza kidogo nchi kwa sababu watu wengi walikuwa wamemzoea sio mtu wa makelele mengi, lakini kikubwa ni kwamba penzi la bibie Wastara na Z Anto kwa sasa linawaka moto, yani kiasi kwamba watu walikuwa hawajategemea. Lakini kikubwa ni kwamba mwanamke wa Z Anto ambaye alikuwa anatambulika kama Binti Kiziwi, na umaarufu wa jina lake ulitokana na nyimbo ambayo ilikwenda kwa jina la Binti Kiziwi, ilivyokuwa imepata jina kubwa, watu wengi waliipenda na nini. Nafikiri baada ya bibie kurudi kutoka pande za China kwenye kesi yake ya madawa ya kulevya, nafikiri Tanzania pia wanawake zetu wengi hawa masuperstar wamekuwa wakikamatwa sana kwenye haya mambo ya madawa ya kulevya. Nakumbuka pia Agnes Masogange ashakamatwaga na madawa South Africa. Kesi ikaendaenda akaja akaachiwa, lakini pia Jux na Jackie vitu vimetokea mpaka leo mwanamke wake yupo China. So Wazee Anto amepata kurudi Binti Kiziwi. Baada ya kurudi ikaonekana kama penzi limerudi kwa kasi, lakini wakati penzi limerudi la Z Anto na Binti Kiziwi kuna vitu vilijitokeza kama bibi Wastara alianza kupanic sana na akaamua kujitokeza kwenye media kwamba Z Anto ni mmoja kati ya wanaume zake, ni mwanaume wake na wamekuwa wana mahusiano ambayo watu wengi walikuwa hawayajui, kwa sababu Z Anto ni mtu ambaye mahusiano yake watu wengi walikuwa hawayajui na hajawahi kuyaweka wazi kwamba yeye anatoka na bibie Wastara. So Wastara ambaye wengi tulimjua kama mwanamke wa Sajuki, marehemu Sajuki, ni mmoja kati ya watu ambaye watu wengi sana walijua kwamba alikuwa ni mume wa Wastara na wamewahi kubahatika pia mpaka kupata mtoto, lakini tofauti za dini zao pia zilikuwa zinaleta matatizo ya hapa na pale mpaka marehemu alipofariki. Na baadaye Wastara akawa amepata mwanaume, amefunga ndoa ya kwanza, akaja akafunga ndoa nyingine pande za Zanzibar, akakaa kidogo kama mwaka hivi akaachika. Baada ya hapo hatukusikia kitu chochote zaidi ya kusikia tu stori zake kwamba anahitaji michango ya Tanzania kwa ajili ya malazi ya mguu na hapa na pale kwenda kutibiwa. Watanzania kama kawaida yetu ukarimu, watu wakachanga wakatoa vitu mpaka akaenda akatibiwa na akarudi. Baada ya hapo haikusikika kitu chochote na hatujai kujua mahusiano yake yeye na mwanaume mwingine yoyote. Lakini this time Z Anto ameonekana kwamba ndo mwanaume ambaye alikuwa na Wastara muda wote ambao sisi tulikuwa hatujui nini kinaendelea, kwa sababu Wastara ameongea maneno mengi sana na alijaribu kusema pia kwamba endapo atakutana na mwanamke yoyote ambaye anamuingilia kwenye mahusiano yake yeye na Z Anto, atamkatakata na viwembe, atampiga sijui virungu, maneno mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho watu hawakukitegemea kwa Wastara ni kwamba watu hawajamzoea Wastara kwamba ni mwongeaji sana. Watu hawajamzoea Wastara kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa kupanic, kudoubt na vitu kama vile pale. Tulikuwa tumemzoea ni mtu mkimya, mtu ambaye akiongea anaongelea maisha yake na nini na nini, lakini this time amejitokeza hadharani akiongelea mapenzi kati yake yeye na Z Anto. Z Anto pia alikuwa akificha ficha, anasita hapa na pale, lakini kwamba kikubwa ni kwamba jana kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize alikuwepo Wastara na Z Anto, walikuwepo wote wako pamoja, and Wastara alikuwa amevalia gauni fulani hivi kama shera na nini, mpaka watu wakawa wanajiuliza mmetoka kupiga harusi na vitu kama vile pale, wanacheka wanafurahi na nini, lakini this time wameweka wazi tu kwamba wao ndo watu ambao wana mahusiano kwa sasa. So sababu ya Z Anto na Wastara kuwa na mahusiano haijulikani ni nini, lakini pia Wastara alijaribu kusema kwamba kipindi Z Anto amefulia hana kitu na nini, alikuwa anajiweka sana pale nyumbani kwa Wastara, na hisi mambo ya kula na vitu kama vile pale vilikuwa vinaendelea pale nyumbani kwa Wastara, kwa sababu Z Anto pia hapo katikati kwenye mziki alikuwa ameyumba sana, and vitu vingine vikawa vinaendelea kwa sababu tulikuwa hatujui anafanya mbishe gani. This time naongea na wewe ni kwamba tayari amerudi kwenye muziki wa Bongo Flava na ngoma zake kadhaa na zinafanya vizuri. Of course nafikiri mambo ya shows na viewers YouTube na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Lakini pia mwanamke wake Binti Kiziwi kuna kauli nyingi ambao amekuwa anazitoa. Licha ya hiyo kuna wanawake wengi ambao wamekuwa wakiongea kwamba Z Anto malaya, Z Anto anadanga na vitu kama vile pale. Lakini Wastara yeye Wanachodai ni kwamba wana mahusiano mazuri na maisha yanaendelea. So this time mimi naongea na wewe ni kwamba tayari Wastara na Z Anto ni mtu na mpenzi wake, ni mtu na mme wake, ni watu wapika pakua. Japo kuna sometime inatokea kuficha na vitu kama vile pale. Nafikiri wasanii wa Bongo Flava imekuwa kawaida yao sana kufumba fumba maneno. Lakini pia kwa sababu sisi bado tupo na tunazidi kuona, tutaona mengi sana, vioja vingi vinaendelea kwa sababu wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movies this time wanazidi kutuonesha vioja. Kwenye microphone mimi naitwa Samba and this is Bongo Connect.